Saba kugeza mu gitondo.
Tangu saa 7 mpaka magharibi,
Asubuhi.
Tangu saa 7 za usiku mpaka asubuhi.
Iyo bagupimye amaraso basanga wazimije amaraso agera kuri 800.
Wanapokupima damu wanakuta umekuwa na perte ya damu ambayo ni kipimo cha 800.
Kandi bagasanga mu maraso yawe ingurube irimo y'inzoga ari 0.5.
Na wanakuta ndani ya damu yako chachu ya pombe ambayo imeingia ni
0.5.
0.5.
Kandi iyo nzoga ingana ityo irabyinga umuntu akadandabirana.
Na kile kipimo cha hiyo pombe mtu anapokuwa nacho analewa na anayumbayumba.
Linda Afya. Kora subscribe, sabone.
Data wa twese, turagushimiye.
Baba yetu, tunakushukuru.
Wakoze kuturindira aha ngaha, izina ryawe rihabwe icyubahiro.
Asante kwa kutulinda mahali hapa, jina lako lipewe sifa.
Warinze ikirere, urinda n'imitima.
Umelinda anga na mioyo,
Kandi watanze amahoro n'umutekano.
umetupatia amani na usalama.
Wowe ubwawe n'ababigizemo uruhare bose uhabwe icyubahiro.
Wewe na wote waliohusika, jina lako lipewe sifa.
Tumaze kwiga ijambo ryawe ryinshi,
Tumekwisha kujifunza neno lako kwa upana, Tunabaki na sehemu nyingine.
dusigaje n'irindi. Aho gushyira n'ibisigaye, twishimire izina ryawe.
Utupatie nafasi ya kupokea yanayosalia, nasi tushukuru jina lako.
Ubona bikwiriye biduhera mu izina rya Yesu.
Yote yanayopasa utupatie kupitia jina la Yesu. Amen.
Kuko twavuze dutangira,
Kama vile tumesema tulipokuwa tukianza,
twishimiye kubana namwe uyu munsi.
Tumefurahi kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
Izina barivuze,
Jina wamekwisha kulitaja,
ndumva bihagije.
Hayo yametosha.
Tugiye kwiga ijambo ry'Imana,
Tunataka kujifunza pamoja neno la Mungu,
ibyo bita gutunganya aho utuye.
Kile kinachosema kuandaa mahali unaishi.
Ni ibintu bitatu turi bukurikirane,
Inabidi mtu afuatilie
kandi turagerageza kubigira vuba.
Na tutajitahidi tufanye kwa haraka.
Imana ikwifuriza ibintu bitatu,
Mungu anahitaji mambo matatu kwako.
iyo ubibonye irishima,
Unapopata yale mambo matatu, Mungu anafurahi, na wewe pia unakuwa na amani,
nawe ubwawe ukagira amahoro, n'abo mubana bakagira umutekano.
Na wale ambao wanaishi kwenye mazingira yako wanakuwa na usalama.
Ibyo bintu bitatu ni ibi ngibi:
Mambo yale matatu ndiyo haya: ni akili ama hekima, ni tabia nzuri Na kuwa na afya njema.
ni ubwenge, ni imico myiza, n'amagara mazima. Uwo ari we wese muri turi aha ngaha arabikeneye.
Kila mmoja wetu anahitaji mambo hayo matatu, ndani yako, ndani ya familia yako, hata kwa majirani, kwa marafiki, kwa watu ambao mnaishi pamoja kwa kazi.
Muri wowe, mu wawe, mu baturanyi, mu bavandimwe, mu bakuru mukorana. Ibyo bintu bitatu nawe urabikeneye.
Hayo mambo matatu na wewe unayahitaji: ni hekima, ni tabia nzuri, hata kuwa na afya njema.
Ni ubwenge, ni imico myiza, ni amagara mazima. Ibyo bintu Imana ikwifuriza
Hayo mambo matatu ambayo Mungu anahitaji kwako, Wewe pekee usijiachilie ili asije ukayapata.
ntibikagucike. Uzagire uruhare rwo kubishaka,
Wewe uwe na nafasi ya kuyatafuta mambo yale,
nubibona ubishimire Imana,
na utakapoyapata ushukuru Mungu, na wewe utamani hayo mambo kwa watu wengine, Utakuwa umefikia lengo zuri.
ubyifurize abandi, uzaba ugeze ku kintu cyiza. Mwigisha nje ukurikiye,
Mwalimu ambaye tunafuata
ndagira ngo yagerageje kuvuga bimwe cyane mu birebana n'ubugorozi n'ivugurura.
Amejitahidi kutamka mambo baadhi ya hayo ambayo tumeyataka, hata amegusia uhuisho.
Yakoresheje n'imvugo yatuma yumvikana benshi.
Ametumia msemo ambao unaweza kusikika kwa watu wengi.
Ngo umuhanda ntube mwiza,
Amesema barabara ikiwa safi na nzuri, halafu na chombo ama gari inayopita ndani nayo iwe nzuri.
ariko n'ikinyabiziga kigendamo kibe kizima. Nibaje byinshi no kuri cyo.
Tumejiuliza mengi kwa jambo hilo.
Ese hari aho mwakererewe bitewe n'ikinyabiziga kibi cyafunze umuhanda?
Je, kuna wakati katika safari mlichelewa kwa sababu ya gari ambayo imefunga barabara, gari zingine zikakosa njia?
Umuhanda ari muzima, n'icyo ugendamo ari kizima, ariko ugahera mu nzira.
Barabara ikiwa nzuri na gari ambayo ninyi mnasafiri ndani ikiwa nzuri, lakini gari iliyo mbele yenu ikajiweka barabarani ikazuia gari zingine nzima kwenda.
Ubwo abantu bose bavuye muri bari barimo bajya gukora ya yindi.
Unaona wasafiri wengi wanatoka ndani ya gari yao wanaenda kusaidiana kusukuma ile yenyewe iko mbele kusudi gari yao nzima nayo endelee vizuri.
Ni Imodoka cyawe gikereza izindi gukosora.
Kumbe kama gari yako imefanya gari zingine zichelewe barabarani, usahihishe.
Noneho ku bw'ibyo ndumva muri Bibiliya Yesaya 35 umurongo wa 8.
Kwa hiyo basi katika Biblia Isaya 35 mstari wa 8,
Hatubwiye ngo izitwa inzira yo kwera,
maandiko yametuambia kwamba itakuwa njia takatifu,
abanduye imitima ntibazayicamo.
Lakini wale wachafu ndani ya mioyo yao hawatapita ndani ya njia hiyo.
Inzira irahari, umuntu yabujijwe n'umutima wanduye.
Njia iko, Mtu anakoseshwa kupita katika njia hiyo kwa sababu moyo wa huyo mtu ni mchafu.
Noneho ku bw'ibyo reka inzira iboneke, n'umutima we mwiza.
Kwa hiyo basi, hebu njia ipatikane Na moyo nao utakaswe.
Ndagira ngo abandi bene ati twebwe twemere gukanguka,
Watu wengine wanasema sisi tunakubali uamsho,
ariko rero nyuma yo gukanguka,
lakini sasa baada ya kuamka,
ntabwo uzi ko abakobwa b'abapfu bakangutse?
Haujui kwamba wanawali watano wafu waliamka?
Nyuma yo gukanguka, ibikorwa nyuma yo gukanguka bikabananira.
Lakini yale ambayo yangepaswa kufanyika baada ya kuamka walishindwa kuyatimiza.
Bahura n'umukwe.
Je, waliingia pamoja na bwana harusi?
None ntibari bakangutse?
Lakini walikuwa wameamka.
Muze guhera mu mudendezo wa mbere.
Basi anzia kwenye sehemu ya kwanza ya kazi.
Ntawe usinzirira ku mudendezo wa mbere.
Hakuna mtu ambaye anamalizia kazi kwa mwanzo wa kulima.
Ibyo rero, Abefeso 5, umurongo wa 14, haranditse hagira hati: yewe usinziriye kanguka.
Kwa hiyo Waefeso sura 5 mstari wa 14 imeandikwa, Ewe unayelala amka,
Nyuma yo gukanguka uzuke.
Baada ya kuamka ufufuke.
Numara kuzuka Kristo abone uko akumurikira.
Baada ya kufufuka basi Kristo akuangazie.
Ugarukira ku gukanguka ute?
Je, unaweza kuishia kuamka namna gani?
Rimwe na rimwe abantu benshi batayumva.
Kumbe Biblia watu wengi pia hawaifahamu na kuielewa vizuri.
Abaheburayo 14, 12 umurongo wa 14.
Waebrania 12 mstari wa 14.
Umwete wo kubana n'abantu bose amahoro,
Uwe na bidii ya kuishi na amani na watu wote Na wa kutakaswa.
n'uwo kwezwa. Utejejwe ntazareba Umwami Imana.
Yule asiyetakaswa hataona Bwana Mungu.
None uzabana n'abantu bose amahoro,
Je, utaishi na watu wote kwa amani na usitakaswe?
we kwezwa, Kandi aho utejejwe atazareba Umwami Imana?
Na yule asiyetakaswa hataona Bwana Mungu.
Wongere kubaze Bibiliya.
Uulize tena Biblia.
Erega Bibiliya ntabwo ari indyarya.
Biblia siye mnafiki, anakuambia kwa uwazi, Kwa sababu ni msemo wa Mungu.
Ikubwira yivuye inyuma, kuko ari imvugo y'Imana. Ndagira nti
Anawaza watu wasisingizie watu Na tena wasisingizie Mungu.
mujye mubeshyera abantu, ariko ntimukabeshyere Imana. Ariko ubeshyera Imana,
Mtu ambaye anasingizia Mungu
waba uri kwa kundi umugani w'abakuru bavuga ngo ni ukurira utema.
Ni kama ile msamiati wa watu wazima wanasema seme, mtu anaweza kwenda kuharibu kwa kunyama mahali atakata kesho.
None se ko babeshyera abantu bakabishidikanya, n'ubeshyera Imana bakayishidikanya, bazajya he?
Sasa kama utasingizia watu wanawatilia mashaka, ukimsingizia Mungu wanakutilia mashaka, wataenda mbingu gani?
Uzaba ikibazo, uzabona aho ubajyana.
Itakuwa shida, kwa sababu utakosa mahali pa kupeleka waamini ama wafuasi wako.
Umuntu ufite abayoboke benshi niwe
Mtu ambaye ana wafuasi wengi
yabaye ku mugabane wa Aziya,
aliishi katika bara la Asia, Wanamwita Muhamadi.
bamwita Muhamedi. Mu byo yavuze yaravuze ngo sinzi aho njya n'abakurikiye sinzi iyo nzabajyana.
Yeye kwa msemo wake alisema kwamba mimi sijui ninakokwenda na wafuasi wangu sijui nitakapowapeleka.
Mbere y'uko ugira abantu bakuyoboka, jya ureba iyo ugiye.
Kabla ya kupata watu wanaokufuata, kwanza unapaswa kujua mahali unakwenda.
Niyo mpamvu bavuze ngo gira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro,
Ndiyo maana andiko limesema uwe na bidii ya kuishi na watu wote kwa amani Na wa kutakaswa.
n'uwo kwezwa. Utejejwe ntazareba Umwami.
Yule ambaye hatakaswi hatamuona Bwana Mungu.
Kuko rero umugambi nyamukuru w'icyigisho
Kwa sababu lengo kuu la fundisho
uranyura kuri ibyo bitatu.
Tutapitia kwa mambo yale matatu: ni namna ya hekima, kuwa na tabia nzuri Na kuwa na afya njema.
Uburyo bw'ubwenge, imico myiza, n'amagara mazima. Nizo tugiye kunyuraho bwangu cyane.
Hizo ndizo tutazipitia haraka, Hatutawachokesha.
Ntabwo tubarambira. Umuryango niwo tugiyeho nibura bana
Familia kwanza ndio tunaanzia.
UMUGABO mwiza ari muri Zaburi 128.
Mwanaume mzuri anapatikana katika Zaburi 128.
Ngo arahirwa
Ana mambo matano.
Hahirwa umuntu wubaha Uwiteka,
Heri yule anayemcha Mungu ama anayemwogopa Mungu, anayenenda katika njia za Bwana, anaishi kwa matunda ya kazi za mikono yake, atafurahi Na atakuwa heri.
akagendera mu nzira ze, agatungwa n'imirimo y'amaboko ye, azajya yishima kandi azahirwa.
Ibintu bitanu.
Ni mambo matano.
Ndagira ngo mubyumve neza musubiremo.
Msikie mambo yale matano.
Ni Zaburi 128.
Zaburi 128.
Ni UMUGABO mwiza.
Huyu mwanaume mzuri.
Ariko iyo bavuze umugabo, bamwe bakabwira ubwanwa.
Wanaposema mume, watu wengine wanafikiri mwanaume ni ndevu.
Oya, n'igitsina gore afite vitamine G nyinshi yabugira.
Hapana. Hata akina mama wakiwa na vitamini G wanakuwa na mandevu.
Ni icyaha.
Haikuwa na mandevu haiko dhambi.
Aba yiremye.
Yeye hakujiumba.
Ntabwo uhura nawe mu nzira niba waturutse imisatsi y'uruhu.
Hauwezi kukutana na mama mwenye kuwa na mandevu alafu umfananishe na yule mtu mwenyewe alijibadilisha ngozi na makucha na nini. Hapana.
N'umugabo nawe ashobora kugira ubwanwa ntawe umugabo.
Na mwanaume pia anaweza kuwa na mandevu lakini hana nguvu za kiume.
Ibyitwa umugabo
Kuwa ama hekima ya kiume.
ni ukwihangana,
Kuitwa mume ni kuwa na uvumilivu, ni jitihada, ni kujiongoza.
ni ugushinyiriza, ni ukwiyobora. Ibyo bintu uko ari bitatu, n'akana gato bari kugahandura imbaragasa,
Hayo mambo matatu, hata mtoto mdogo wanapomtosha funza,
bajya bakabwira ngo wihangane,
wanamwambia wewe vumilia.
bakagahandura ntikarire.
Wanapotosha ile funza kwenye mguu wake, mtoto huyo ambaye wameambia uvumilie hatalia.
Nyina cyangwa se cyangwa mukuru we wamuhandura ngo urakagabo,
Mama yake au baba yake au mtu mwingine ambaye ametosha hiyo funza, kama mtoto alia, anamwambia wewe umekuwa mwanaume.
ubwo abonye ubwanwa,
Je, ule mtoto ameota madevu?
abonye inzu,
Amejenga nyumba?
ni iki umwana afite umugore, ni iki?
Ni kwa sababu ana mke? Ni kwa sababu ya uvumilivu.
Ni ubutwari bwaba kwihangana.
Amekuwa na bidii kabisa ya kuvumilia, sasa ameitwa mwanaume.
Hari abagore bajya bakora,
Kuna wanawake ambao wanafanya kazi, anapanga vizuri taratibu, anajenga mambo yake vizuri, mali yake anaichunga vizuri, watoto wake wanakuwa wasafi.
agapanga neza, agatunganya ibye neza, agacunga imitungo ye neza, abana be ntabagira ibyanda. Abagabo bajya kwicara uyu mugore yafungiye mu ngo zawe.
Wanaume wanapoikala wanasema huyu mwanamke alikuwa karibu awe mwanaume.
Murabyumvise neza. Abakorinto ba mbere 16, umurongo wa 13 kugera 14.
Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 13 na 14.
Mube maso,
Mkeshe, muwe wanaume wa kiume kabisa.
mube abagabo nyabagabo, ibyo mukora byose mubikora mu rukundo.
Mambo yote mnayoyatenda muyatende kwa upendo.
Ikintu cyose uzakora nta rukundo rurimo kireke,
Kila jambo utakalolitenda pasipo upendo, uache jambo hilo.
Ntiwumve icyo ukora, niba ari ukuririmba, niba ari ukubwiriza, niba ari ugufasha, nta rukundo reka,
Ikiwa ni kuimba, kuhubiri, kusaidia, lakini kama hauna upendo, achana na hayo,
kuko byanze bikunze ni ukuba maso.
kwa sababu lazima watu wakeshe.
Umugabo nyawe, kugira ngo abe umugabo,
Mwanaume wa kiume kabisa, ili aonekane kuwa mume, anamcha ama anamwogopa Bwana, anaenenda katika njia za Bwana,
yubaha Uwiteka, akagendera mu nzira z'Uwiteka, agatungwa n'imirimo ivuye mu maboko ye,
analishwa na matunda ya kazi za mikono yake.
yagera mu rugo akajya yishima,
Anapofika nyumbani anafurahi, atakuwa heri.
azahirwa. Aba mbere bazanezerwa
Wa kwanza watakaofurahi katika hiyo Zaburi 128,
muri iyo Zaburi ya 28, umugore bazamera nk'umuzabibu wera cyane mu kirambi cy'inzu ye,
mke wake atakuwa kama mzabibu unaozaa matunda mengi kwenye nyumba yake.
abana be bazamera nk'uduti twelayo bagose ameza ye.
Watoto wake watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza.
Ngiki kiri gushaka ubutumwa buheruka ntabwo bwasigikiye.
Hiyo ndio inahitajika. Ujumbe wa mwisho hauwezi kuacha hiyo.
Ntabwo twagira abagabo bo mu nzira gusa bita ngo ni abagabo buzuye inzira gusa,
Hatuwezi kuwa na wanaume wa njiani tu wa kupitapita, bali wanapaswa kuwa wanaume wenye kuwa na hizo dalili ambazo zimetajwa na maandiko.
ahubwo bakwiriye kuba abo ngabo. Amategeko ya kabiri bahabwa
Amri za sheria za pili ambazo zinatolewa,
ni Imigani 5,
Mithali sura ya 5
umurongo waho ni uwa 16 na 17 na 18.
mstari wake wa 15, 16 na 7 na 8.
Ndavugamo amagambo make gusa.
Ataongea maneno machache hapo.
Ujye wishimira umugore wo mu busore bwawe,
Ufurahie mke wa ujanani mwako,
amabere ye ahora akunezeza,
matiti yake ya kupendeza.
ntukamukoreho iby'inzaduka.
Usitende mambo ya ajabu ajabu juu yake.
Wakwibaza uti mbe bigenda bite?
Sasa inafanyikaje?
Ikibazo cyo kwibaza, mwa bagabo mwe, iyo amabere y'umugore wawe atangiye kugabanuka imisemburo cyangwa yiyongereye ari gucura, yarangiza ukumva ushaka yashinze, Uzahora mu bishya n'imyenda.
Swali la kujiuliza, ninyi wanaume, Sasa wewe bwana, unapoona mke wako amezeeka, matiti yake yasikupendeze, unataka msichana ambaye bado ni bikira, utaendelea ukibadilisha badilisha wanawake kama nguo?
None se ko wamusanze afite amabere ashinze, wowe nawe ko wamusanze ufite umusatsi ukaba warashize, nawe ko ntubite uruhara?
Sasa mwalimu anauliza, mbona na yeye aliolewa na wewe ukiwa na nywele nyingi sana, sasa umekuwa na kipaa, na yeye akikubadilisha itakuwa namna gani?
Ndi kumva se byazageraho byaba ari akaga.
Basi baadaye kutakuwa ni hatari.
Kubw'ibyo ndagira ngo abagabo mwumvishe,
Kwa hiyo wanaume wajisikilishe,
ariko mwumve mu matwi y'umwuka,
lakini kwa masikio ya kiroho, masikio ya kimwili,
amatwi y'umubiri, uvuga abagabo hakumva abagore,
unapotamka wanaume, wanawake ndio wanakusikia vizuri.
wakosora abagore hakumva abagabo,
Unaposahihisha wamama, wababa tena ndio wanakusikia vizuri.
wakosora abana hakumva ababyeyi,
Unaposahihisha watoto, wazazi ndio wanasikia vizuri.
wakosora ababyeyi hakumva abana,
Unapoingilia wazazi na kuwasahihisha, watoto ndio wanasikia.
wagaya abategetsi hakumva umuturage,
Unaposahihisha watawala, raia ndio wanakusikia vizuri.
yagaya abaturage umutegetsi akakumva vuba.
Unapolalaumu wa raia, watawala ndio wanasema kweli kabisa, wametambua kwamba ninyi ni waasi.
Mu matorero arindwi hose ava ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero, ni wowe ubwirwa gusa.
Katika nyaraka za makanisa saba andiko linasema yeye aliye na sikio na asikie neno lile ambalo Roho ayaambia makanisa.
Iyo utari wamenya bikuvuze uba utaragira amatwi.
Wakati hujaelewa yale unayoambiwa wewe mwenyewe, ni kwamba haujapata masikio.
Iyo bakuvuze ntiwumve uba utaragira amatwi.
Wanaposema juu yako hausikii, ni kwamba haujawa na masikio.
UMUGORE mwiza nawe ari mu Migani 12 umurongo wa 4.
Mwanamke mzuri amo katika Mithali 17 mstari wa 4.
UMUGORE w'ingeso imico myiza
Mwanamke mwenye tabia nzuri ni taji kwa mumewe.
ni ikamba ry'umugabo we. Iri kamba rivuzwe hano
Taji hili linalotamkwa hapa, huwa mnaona polisi, mnaona wanajeshi,
mujya mubona polisi, mukabona gisirikare, ariko wajya kubona ukabona bose bambaye imyenda isa,
lakini mnaona wanavaa nguo zinazofanana, lakini hawaheshimiwi sawasawa.
ntibubahwe kimwe. Kubera iki?
Kwa nini?
Icyo bita garasi,
Zile ranka ama gradi ambazo zinakuwa kwenye mabega yao, zile nyota ambazo wanakuwa nazo.
izo nyenyeri yambaye. UMUGORE mwiza w'imico myiza nawe ni garade y'umugabo we.
Kumbe mwanamke mwenye tabia njema, zile tabia alizonazo nzuri ndiyo grade ya mume wake.
Noneho kubw'ibyo imico myiza ni ikintu gikomeye.
Kwa hiyo tabia njema ama nzuri ni jambo la maana sana.
Twibaza ngo imico myiza ni iyihe?
Watu wanaweza kujiuliza zile tabia nzuri ni gani?
Mu Migani 31
Mithali 31,
guhera ku murongo wa 16 niho niyumvira ngendo,
Mithali 31 anaanzia na mstari wa 16.
ntabwo ndibuvugemo byinshi.
Hata ongea mambo mengi ndani ya hapo.
Umuntu uwo ari we wese agomba guhatanira
Kila mtu anapaswa kuwa na bidii.
bwa mbere kureba ikintu neza, ndagihina muri magufi ndagihina.
Mara ya kwanza ya kuangalia jambo hili vyema kwa machache,
Mu gice cya 31
katika sura ya 31,
aravuze ngo yitegereza umurima akawugura,
kuangalia shamba akalinunua.
ariko mbere 15
Ataanza na mstari wa 15.
umugore
Mwanamke kuamka kabla haujaonekana haujaisha usiku, kuwapa watu wa nyumbani mwake chakula
abyuka kare kare butacya, akagaburira abo mu rugo rwe, agategeka abaja be imirimo ibakwiriye.
na waja wake sehemu zao.
Yitegereza umurima akawugura, awutezamo urutoke ku by'inyungu zivuye mu maboko ye,
Kuangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mzabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
akenyerana imbaraga, agakomeza amaboko ye. Ndahera ku murongo simbire ku murongo 20.
Mstari wa 20, huwakunjulia maskini mikono yake, nao wanyoshea wahitaji mikono yake.
Aramburiye abakene ibiganza, indushyi akazitiza amaboko, ntatinyisha mu rugo igihe cy'imbeho.
Hawahofishi theluji watu wake nyumbani mwake.
23, UMUGABO we amenyekana mu marembo y'umudugudu,
Mstari wa 23, mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
yicaranye n'abakuru b'igihugu. Aboha imyambaro akayigura, agurira abagenzi imikandara.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mshipi.
Imbaraga n'icyubahiro nizo myambaro ye,
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
kandi igihe kizaza azaba agiseka atacyitayeho.
Anaucheka wakati ujao, anauteka wakati ujao.
Abumbuza akanwa k'ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riba mu rukundo.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema katika ulimi wake.
Amenya neza imico yo mu rugo rwe,
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
kandi ntabwo arya ibyo kurya by'ubute. Abana be barahaguruka bakamwita munyamugisha,
Wanawe huondoka na kumwita heri,
n'umugabo We nawe baramushima ati
Mumewe nawe humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
abagore benshi bagenza neza, wowe urabaruta bose. Muri Bibiliya uwashimye umugabo ni umugore n'abana.
Katika Biblia, yule aliyesifu mume ni mke na watoto.
Ni Zaburi ya 28.
Zaburi 128.
Muri Bibiliya umugore mwiza ni ubukungu bw'urugo, umugisha w'abakene, afasha abagenzi.
Katika Biblia, mwanamke mwema ndiye utajiri wa familia, ni baraka kwa maskini, anasaidia wasafiri.
Umugabo amenyekana yicaranye n'abategetsi,
Mume wake hujulikana akikaa pamoja na watawala.
abana bajya bamwita munyamugisha.
Watoto wanamuita heri, sidi hata familia.
Umuntu wa mbere muzi aba bagabo bakoze ku dukoti,
Hawa wanaume ambao wamevaa koti
kandi nzi ko bari iwabo gake,
na anajua kwamba nyumbani kwao wanaishi muda mfupi.
utwo dukoti tutanduye ni umugore.
Zile koti ambazo ni safi ni wanawake.
Ndi kubona bakeye utuvuta twaje hano,
Anaona kabisa mafuta yanametametesha uso,
bamwe muri bo nta n'uzi gukaranga.
na wanaume wengi hata hawajui kupika mafuta ama kukaanga.
Urwo rukarango rwaje no mu gahanga ni umugore wabiteye.
Ule uso unaong'aa sana kabisa kwa lishe ya chakula ni mama ndiye amesababisha.
Ubwo ntarya ibyo kurya by'ubuke.
Hakuli chakula cha uvivu.
Niba bajya babwira saa tatu ariko ngo ndumva.
Ikiwa inafika saa 3 naanza kusema lakini niko na njaa na mbebula iko nyumbani.
Kandi ngo muri mu nzu ntihutire guteka.
Mwanaume hata harakisha kwenda kuchukua chakula na kuwasha moto.
Umugore yamenyereje kubyuka kare akagaburira abo mu rugo rwe.
Huyu mwanamke anaamka mapema sana asubuhi, anawapa chakula watu wa nyumbani.
Aho mujya mutambuka bakavuga ngo papa runaka,
Pale ambapo mnapita kwa majirani, wanasema baba fulani anapita.
ubwo ni umugore wabiguteye.
Ni mwanamke ambaye amekusababishia hayo.
Naho umugore bakwandagaje bakwita ka kagabo kakabwa yo.
Sasa mwanamke kama anakudharau na kukuchukia, watakuita majina mengine ya kudharauliwa.
Niyo mpamvu umugore mwiza ni ubutunzi,
Ndiyo maana mke mwema ni utajiri, anaingiza mema mengi nyumbani, analinda mambo mengi mema,
yinjiza byinshi, akarinda byinshi, akora icyo bita ingengabukungu, kumenya gufata neza ibyo mu rugo,
na anajua kabisa kuhifadhi mambo ya nyumbani, mali yote ya nyumbani.
ibintu bisigara mu byo bita ubugorozi n'ubwo buro muryango bibamo.
Kumbe matengenezo hata katika familia ni ya lazima sana.
Abantu bajya bakora desansema y'abagorozi
Watu ambao wanafanya hesabu za watengenezaji
bakamenya abagorozi n'abatari abagorozi.
wanatambua watengenezaji na wasio watengenezaji.
Njyewe bajya bankura ngo mu bagorozi,
Aseme wanamuondoa huyu ndani ya watengenezaji.
menya ko ndabwiriza ibirebana n'amagara mazima hano rwose.
Wanajua kwamba anahubiri mambo ya afya njema katika matengenezo.
Réforme sanitaire ndayizi njyewe.
Mambo ya afya anayafahamu vizuri.
Arangiza akigisha iby'imiryango.
Anafundisha mambo ya familia,
Icyo bita réforme familiale niyo.
matengenezo ya familia.
Keretse kuba umugorozi utamwemera gusa, ariko amahame y'ubugorozi ndayazi.
Yeye anajua kabisa misingi ya matengenezo, labda kama mtu hamkubali, lakini anajua misingi ya matengenezo,
Kandi ntabwo nzemera gutanga raporo.
na hautakubaliwa kwa sababu umepana ripoti.
Ntabwo mu ijuru wanyemera ko babanje batanga raporo.
Mbinguni hawakukubali kwa sababu kwanza umepana ripoti,
Ahubwo iyo wemeranye n'ibyo Imana yemera, ijuru rirakwemera.
bali unapokubaliana na mapenzi ya Mungu moja kwa moja mbingu zinakukubali.
Rirakwemera.
Ndiyo
Kugira ngo wemerwe n'ijuru ni iki?
kusudi ukubaliwe mbinguni ni kukubaliana na mapenzi ya mbingu.
Wemerana n'ijuru, ijuru rirakwemera.
Bali unapokubaliana na mapenzi ya mbinguni, mbingu zinakukubali.
Yakishaka ijuru, isi ntikwemere.
Hata kama dunia haitakukubali,
Yarangiza ariko ijuru rikakwemera.
lakini mbingu inakukubali.
Muri Yeremiya 3, umurongo wa 14 na 15,
Katika Yeremia sura 3 mstari wa 14 na 15,
nzakuramo umwe mu mudugudu
nitaondoa, nitaita mmoja katika mji na wawili katika familia, nitawapeleka Sayuni.
na babiri mu muryango, mbajyane i Siyoni. Itoranywa ryanjye nawe
Kuchaguliwa kwangu na wewe sio katika mkutano.
ntabwo ari igiterane. Munyumve neza abadamu namwe bagabo.
Wasikilize vizuri kabisa wa baba na mama,
Kugira ngo ijuru rigutoranye uzajye i Siyoni,
kusudi mbingu zikuchague uende Sayuni.
ritoranyirizwa mu wawe,
Unachaguliwa kwako nyumbani, unachaguliwa kwenye mazingira mahali unaishi.
rigatoranyirizwa aho utuye, ntabwo ritoranyirizwa aho uteraniye,
Hauchaguliwi mahali umekusanyikia kama leo, ni katika familia na katika mazingira.
ahubwo ni hehe? Nzabakuramo umwe mu mudugudu
Katika mji nitaita mmoja, ni mahali unaishi, na kwako nyumbani, kwako nyumbani, Basi nitawapeleka Sayuni.
Aho utuye, nawe ni mu muryango, ubwo ni iwawe, bajyane Siyoni. Nzabaha abungeri bampwanye n'umutima wanjye.
Nitawapatia mchungaji anayefanana na vile moyo wangu unataka.
Ubwenge no kumenya.
Nitawaongoza kwa hekima na ufahamu.
Ngabo abungeri bakenewe muri iki gihe.
Hao ndio wachungaji wanaohitajika kwa sasa.
Mu gitabo cyitwa Intekerezo n'Umwuka bihagaze neza.
Katika kitabu ambacho kinasema mawazo na mafikiri zinazosimama vizuri,
Haranditse hagira hati page 519.
katika ukurasa wa 519,
Paix dans l'église, amahoro mu itorero.
Amani katika kanisa.
Que la paix règne au foyer. Reka amahoro abanze aboneke mu muryango.
Hebu amani itawale na kudumu kwanza katika familia.
Et il y aura la paix dans l'église. Niho amahoro azaboneka mu itorero.
Baada ya hapo basi ndipo amani itapatikana katika kanisa.
Abashaka kuzabona amahoro mu itorero batagira mu ngo ntabwo byashoboka.
Watu ambao wanahitaji amani kanisani, lakini bila amani nyumbani haitawezekana.
Itorero rirakeneye kugira amahoro ariko uko ryabonye avuye mu ngo.
Kanisa linahitaji amani, lakini amani kwanza ipatikane katika nyumba ama familia.
L'expérience introduite dans l'église sera un moyen de créer une chaleureuse affection les uns pour les autres. Iyi nararibonye yihariye y'agaciro iboneka mu itorero
Uzoefu huu wa kipekee unaopatikana kanisani
ishobora kurema mu bwishimirane bw'urukundo abantu bagirirana bo ubwabo.
Inaweza kuwa imeundwa vizuri katika kufurahiana watu wanaokuwa nayo katika wao kwa wao.
N'uyu murabona ko imyaka itumereye nabi.
Tunapokutana mnaona tunaelekea uzeeni,
Ariko mu busaza bwacu twahura tugaseka.
Lakini katika uzee wetu tunakutana tunafurahi na kucheka.
Guseka konyine ubwako umuntu agenewe mu masaha 16 atari ay'ibitotsi
Huku kucheka kwenyewe katika masaa 16 ya siku ambayo si ya usingizi,
yo gukora no koga no gusoma bisabwa guseka inshuro 14.
Katika masaa yale 16 unapofanya kazi zako za kila siku unapaswa kucheka masaa mara 14.
Mu minota bikaba bihurijwe hamwe bya minota 15.
Ni kusema ukiambatanisha zile mara 14 inazaa dakika 15.
Bigatuma umuntu asaza atibagiwe.
Ile itafanya mtu anazeeka bila kusahau.
Amagufa ye agakomera.
Mifupa yake inaimarika,
Ntarware indwara y'umutima.
Hata gonjwa magonjwa ya moyo.
Agakunda gutunganya ibyo ashinzwe.
Anapenda kufanya vyema majukumu yake, Anakuwa na marafiki wengi.
Umuntu akagira inshuti nyinshi. Hari inshuti zizanwa gusa no guseka.
Kuna marafiki ambao yanavutwa na kucheka.
Iyo abantu bakiri bato bakunda guseka bakabona bafite inshuti nyinshi, ariko uko barushaho kugenda bagabanya guseka niko inshuti zigenda.
Aha, watu wanapokuwa bado wangali na miaka michache wanapenda kucheka, wanavuta marafiki wengi, lakini kadri wanaendelea kuwa wazee, kucheka kunapungua na marafiki ndivyo wanaenda wakipungua.
Hariho abantu batagushaka wishimye.
Kuna watu ambao hawataki maharagi kwako, hawataki sahani kwako, hawataki chakula kwako, Hawataki ng'ombe ama pesa kwako.
Hari abadashaka isahani, hari abadashaka ibiryo, hari abadashaka inka n'amafaranga. Baranyuzwe mu byo bafite.
Lakini kwa yale walionayo
Bashaka ko umureba ugaseka.
Wanataka waone uso wako ukitabasamu, unacheka.
Maze bakisanzura.
Kisha sasa wanavutwa kwako, wanaishi vile wanataka kwako.
Itorero iyo rigizwe n'abantu bafite amahoro mu ngo zabo,
Kanisa linapokuwa na watu walio na amani katika familia zao,
rikagira amahirwe yo guhura ababo bizera bakishimirana kandi bagakundana.
Kanisa linakuwa na fursa ama bahati ya kuona hao washiriki wake wanakutana, wanafurahiana.
Les querelles cesseront, amahane azashira.
Oh, matata yote itakosekana, itaisha.
Et on verra une véritable délicatesse chrétienne, abantu bazagaragaramo ubworohe bwa gikristo, umutima utuje.
Watu wataonekana ndani mwao maisha manyenyekevu na matulivu,
Se manifester entre les membres de la communauté, bizagaragarira mu bagize itorero.
Na hiyo maisha itaonekana kwa washiriki wa kanisa.
Bagoroye bahereye hehe?
Wametengeneza wakianzia kwao nyumbani.
Ubwo hagoroye umugorozi mukuru.
Mtengenezaji mkubwa ni mwanaume, Akatengeneza sheria nyumbani kwake.
Bagorora amategeko. Umugore agorora inyigisho.
Mke wake naye akatengeneza.
Tengeneza mafundisho nyumbani kwao, Watoto wao nao wakafuata viongozi wao wazazi, Kisha wakaamuka wakaenda kanisani.
Abana barayoboka. Gusa bajya mu itorero. Iwawe hatunganye,
Kwa sababu kwao ni pasafi, kwako ni pasafi na kwangu, kwetu kumekuwa pazuri, kwao ni kuzuri, Kanisa letu litakuwa kanisa nzuri.
iwanjye hagatungana, iwacu hakaba heza, iwabo hakaba heza, itorero ryacu rizaba ryiza. Nibwo mureke aho duhakanire.
Basi tuwanie hapo.
Le monde se rendra compte qu'ils ont été avec Jésus. Isi izemera ngo abantu babanye na Yesu.
Kumbe watu watakapotutazama wale walimwengu watasema, ah, hawa watu wameishi na Yesu.
Ils ont assimilé ces enseignements ko bibuganijemo assimilation na ibintu iyo uri kurya ntabwo uri gukora assimilation iyo uri kurya.
Unapokuwa unakula haujikusanyie ama kuassimile,
Iyo uri guhekenya ntabwo uri gukora icyo kintu.
Na unapotafuna hauko unafanya kile kitu.
Iyo igifu kiri kunoza ntabwo ariko muri wabikora.
Hata estomac inaposaga haiko inafanya assimilation.
N'amara mato iyo ari kwikamura ntabwo ari gukora.
Matumbo madogo yanapotenganisha nayo sio kwamba yanaasimile.
Bigera mu mwijima bitari byakoze bya assimilation.
Inafika katika ini kabla haijafanya hiyo kazi, bali ini
Ahubwo umwijima ukabikuza,
inakuza, inavunja, inaharibu uchafu,
ukica n'imyanda, ikabihindura,
inabadilika,
ikaba ahakennye ikoherezayo.
Basi ndipo inaangalia kiungo ambacho kina uhitaji, inapeleka kule vitamini.
Ibyo niho byaba icyo bita assimilation, niho byaba bigiye kwinjira mu maraso y'umuntu.
Kumbe assimilation wakati huo ndio kile chakula cha umekula na njia zenyewe kimepita ndani, kinaingia ndani ya damu.
Abantu nibakundana,
Watu watakapopendana wao kwa wao,
yarangiza bikinjira mu itorero,
inaingia ndani ya kanisa wakiwa wanapendana katika familia zao,
abantu bazamenya ko babanye na Yesu.
Walimwengu watatambua kwamba hawa watu wa kanisa wameishi na Yesu,
N'inyigisho za Yesu zacengeye mu ngingo zabo.
Na itajulikana kwamba mafundisho ya Yesu yamepenya ndani ya viungo vyao.
Quelle impression l'Église ne fera que par sur le monde si les membres vivaient en chrétien. Mbega ukuntu itorero rizakomera
Oh, kanisa litaimarika
igihe abizera barigize bazaba ari abakristo.
Wakati waamini wa kanisa hilo watakuwa Wakristo kikweli kweli.
Iki kibujijwe?
Ni nini ambayo inakatazwa?
Mpava, ndaba ngiye mu cya kabiri cy'ubuzima.
Anapotoka hapa Atakuwa ameingia katika kipengele cha pili cha afya,
Page 600,
ukurasa wa 600,
ahantu dushaka gusoma nibura
mahali ambapo atasoma
ngo buri wese abashe kumva.
Ili kila mtu apate kusikia.
Ahantu hagira hati,
Kumeandikwa.
Kugira ngo aya magambo ninyasoma,
Atakaposoma andiko hili,
kuko turaba tugeze ahantu nibwira ko hakomeye,
atakuwa amefikia kipengele ambacho ni kigumu.
Kuko iyo twiga buri gihe,
Kila tunapojifunza,
hari igihe twiga ariko tukagarukira hafi,
kuna wakati tunajifunza lakini tunarudilia karibu.
Kuko byanze bikunze tugomba kwiga
Iwezekanavyo tunapaswa kujifunza na tunapaswa kuelewa
kandi tugasobanukirwa, tukamenya ingingo zikenewe n'izitemewe.
Ili tuweze kujua vipengele vinavyohitajika na vile ambavyo havihitajiki.
Igitabo mfashe
Katika kitabu hiki alicho nacho
harimo aya magambo agira ati,
kuna maneno yanayosema hivi, kuna maneno yafuatayo.
harimo aya magambo agira ati, Aya magambo avuze ngo quand on se laisse aller à la colère, 602.
Maneno yanayosema 602 ukurasa.
Ibitekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza.
Mawazo na mafikiri vinavyosimama vizuri.
Iyo baravuze ngo quand on se laisse aller à la colère, iyo umuntu akunda kurakazwa n'ubusa,
Wakati mtu anapenda kukasirikishwa na mambo ya bure, kila kitendo kinachoonekana anakasirika.
akanya kose kamurakaza, Bibiliya rero hari n'igikora deliberation igasa n'iyorohereza abantu.
Kuna wakati Biblia inalegeza mambo.
Yagiye ibona ko hari igihe byagutwara ukarakara,
Kuna mambo ambayo yanafanyika unakasirika.
ngo ariko ngo nturakara,
Lakini aseme ukikasirika usitende dhambi,
ngo ntugakore icyaha, ngo izuba ntiриkarenge ukigize ute,
eti jua lisikuchwe ukiwa bado unakasirika.
Nawe tekereza ko umuntu yarakara umwana akaba ageze isaha mu myaka bifite akirakaye, yarengeje umunsi umwe.
Na wewe uangalie mtu anakasirika tangu utoto, anafikia miaka ya uzee akiwa bado anakasirika.
Iyo ukunda kurakazwa n'ubusa gusa,
Unapopenda kukasirika kwa mambo ya burebure,
on est aussi ivre que l'homme qui porte le verre d'alcool à ses lèvres. Ubu uri umusinzi nk'umusinzi wifatiye igikombe cy'inzoga ku munwa.
Kumbe ile kukasirika kasirika unakuwa kama mlevi Anavyochukua kileo, anakunywa, analewa.
Reka nkubaze rero, waretse inzoga?
Anauliza, je, ulikwisha kuacha pombe?
Niba utarareka uburakari, inzoga ziracyari rwose.
Kama haujaacha hasira, pombe zingali ndani ya akili yako.
Iyo uburakari bwakurakaje ukabura n'ibitotsi nijoro,
Wakati umekasirika unakosa usiku, unakosa usingizi usiku.
noneho ku bw'ibyo
Kwa hiyo
ndagira ngo nimuhumva neza,
nafikiri mtakaposikia vizuri, mtu anapokasirika mpaka anakosa usingizi usiku,
iyo umuntu yarakaye kuko mubuze ibitotsi guhera nka saa 7 kugeza mu gitondo,
tangu saa 7 mpaka magharibi,
atari byo.
tangu saa 7 za usiku mpaka asubuhi.
Iyo bagupimye amaraso basanga wazimije amaraso agera kuri 800,
Wanapokupima damu wanakuta umekuwa na perte ya damu ambayo ni kipimo cha 800.
kandi bagasanga mu maraso yawe indugu irimo y'inzoga ari 0.5.
Na wanakuta ndani ya damu yako chachu ya pombe ambayo imeingia ni
0.5.
0.5.
Kandi iyo nzoga ingana ityo irabyinisha umuntu akadandabirana.
Na kile kipimo cha hiyo pombe mtu anapokuwa nacho analewa na anayumbayumba,
Rero ntabwo wakubita hasi bityo, ahubwo mu bwenge wikubita hasi.
basi hawezi kujipiga chini kama mlevi ambaye amekunywa vileo, bali ndani ya akili yako ndipo unaanguka.
Nurakazwa n'ubusabusa
Unapokasirika kwa mambo ya burebure,
uzaba umeze nk'umusinzi ufashe inzoga.
utakuwa kama mlevi anayeshika kileo
Apprenez combien le silence est éloquent. Mwige ukuntu guceceka nabwo ari ubwenge.
Sikia sasa namna kutulia ama kunyamaza, nayo ni ya hekima.
Sachez que Dieu respecte le rachat offert par le sang de Jésus-Christ. Du Christ. Mujye mumenya neza ko
Muwe mnajua ya kwamba
Imana yubaha abo Yesu yacunguje amaraso ye.
Mungu anaheshimu wale ambao Yesu amewakomboa kupitia damu yake.
Faites vous-même votre éducation. Mwebwe ubwanyu nimwitoze.
Ninyi wenyewe mfanye mazoezi.
Nous avons chaque jour quelque chose à apprendre. Buri munsi tugomba kugira icyo twiga gishya.
Kila siku tunapaswa kujifunza jambo jipya.
Nettoyez toute impureté les sentiers du grand roi. Mureke dukure imyanda yose mu nzira y'umwami ugiye kuza, umwami w'abantu.
Hebu tuondoe uchafu wote katika njia ya Bwana.
Buri wese akubure inzira y'umutima.
Kila mtu aweze kufagia njia ya moyoni.
Frayez un chemin pour que le roi puisse marcher au milieu. Mureke dutegure inzira kugira ngo umwami atugendemo.
Acheni basi tuandae njia ili Bwana wetu aweze kupita ndani.
Ôtez tous les obstacles de votre bouche. Inkomyi zose ziri mu kanwa kawe zikuremo.
Vizuizi vyote ambavyo vinakuwa ndani ya kinywa chako uviondoe.
Igice cya kabiri cya mbere turakirangiza.
Sehemu ya kwanza ama kipengele cha kwanza tunakimaliza.
Mureke habaho abagabo beza,
Hebu tuwe wanaume wazuri, hebu tuwe na wanawake wazuri,
reka habe abagore beza, ariko reka twongere tumenye neza ko icyo kigerwaho ari umuntu afite ubwenge.
lakini hilo linafikiwa mtu akiwa na hekima.
Ubwenge nibwo bwubaka urugo rero.
Hekima ndiyo inajenga familia.
Ubumenyi no kujijuka
Hata ufahamu nayo inaimarisha.
ukuramo ibintu by'igiciro cyinshi,
Basi unapata mambo ya thamani kubwa,
kandi uwungutse ubwenge aba yungutse n'imbaraga.
na mtu ambaye amefaidika ufahamu na elimu anakuwa na nguvu pia.
Ni Imigani 24 umurongo wa 3 kugeza wa 5.
Mithali 24 mstari wa 4 na 5.
Iyo tugerageza kureba
Tukijaribu kuangalia watoto walioko hapa,
abana bari aha ngaha, ni Imigani 23
Mithali 23 mstari wa 22,
umurongo 22, ubyara umwana ufite ubwenge azamwishimira,
anayezaa mtoto mwenye akili atamfurahia.
so na nyoko bishime.
Baba yako na mama yako wafurahi.
Ntugahinyure nyoko ageze mu zabukuru,
Usimdharau mamao akiwa amefikia uzeeni,
utere nyoko wakubyaye kuvuza impundu.
basi msababishie mama yako kuwa na shangwe.
Iryo ni itegeko ry'abantu bemera ubugorozi n'ivugurura, abana bagomba kuba beza.
Hiyo ni sheria ya watu ambao wanakubali matengenezo yaliyo na uhuisho. Watoto wanapaswa kuwa wazuri.
Rero ku bw'ibyo tugomba gusenga.
Kwa hiyo tunapaswa kuomba.
Mu gitabo cyitwa Ibihamya Umuzingo wacu wa mbere,
Katika kitabu cha Ushuhuda gombo lake la kwanza, gombo la tatu,
wa gatatu, Paji yacyo 104.
Ukurasa wake wa 104.
Umuryango bakwiriye gusenga.
Katika familia wanapaswa kuomba, nayo ni ya lazima sana.
Nacyo gifite akamaro. Ntabwo umwana akwiriye gucibwa gusenga mu materaniro ariko atazi uko basenga mu rugo.
Mtoto hapaswi kukumbushwa kuomba mkutanoni na hajui namna wanavyoomba katika familia.
N'ababyeyi igihe basengera ibyo kurya,
Na wazazi wanapoombea chakula,
burya hari kubwira umwana ngo nasenge,
kuna wakati mama huambia mtoto aombe, ombea chakula, Mungu anakusifu.
asengera ibyo kurya, Imana ikagushima. Hakaba n'igihe ubwira umwana ngo nasenge ibyo kurya, Imana ikakugaya.
Na kuna wakati unamwambia mtoto aombee chakula, Mungu anakugairi.
Iyo uri gutoza umwana gusengera ibyo kurya ngo nawe azamenye kuyarya abanje gusenga, Imana iragushima.
Wakati unamzoeza mtoto ili aombee chakula kusudi awe anajua mafaa ya kuomba, Mungu anakusifu.
Ariko iyo urambiwe gupfukama, gusenga upfukamye, ukabwira umwana ngo nasenge, Imana irakugaya.
Lakini wakati umechoka kumpigia Mungu magoti, kisha unamwambia mtoto ombea chakula, Mungu anakuangalia, anakugairi sana.
Iyi ndyarya y'Umunyalawodikiya yuzuye.
Mungu anasema huyu ni mnafiki Mlaodikia kabisa.
Noneho kubw'ibyo dukwiriye no guha agaciro gusenga ko mu rugo.
Kwa hiyo tunapaswa kupatia uthamani maombi ya nyumbani.
Ndagira ngo nsome ayo magambo n'inyungu bifite.
Anataka kusoma maneno haya na faida yake.
Paji 105 y'igitabo cy'ibihamya by'umunsi wa gatatu.
Ukurasa 105, kitabu cha Ushuhuda wa Kanisa gombo la 3.
L'idée que la prière n'est pas essentielle est l'une des ruses de Satan qui réussit et mieux à détruire les âmes. Umugambi wo kwibwira ko gusenga bidakenewe
Shabaha ya kufikiri kwamba maombi hayahitajiki
ni ubucakura bwa Satani.
ni ujanja wa shetani.
Kandi mu kudasenga aba agukoboye akarimbura umutima wawe.
Na wakati hauombe, shetani amekuweza na kugubika moyo wako.
Prier, c'est communier avec Dieu. Gusenga ni ugushyikirana n'Imana.
Oh, kuomba ni kushirikiana na Mungu.
Kabiri, c'est la source de la sagesse. Ni isoko y'ubwenge.
Ya pili ni chemchemu ya hekima.
Gatatu, de la force, ni isoko y'imbaraga.
Ya tatu ni chemchemu ya nguvu.
Kane, de la paix, ni isoko y'amahoro.
Ya nne ni chemchemu ya amani.
Gatanu, source du bonheur, ni isoko y'umunezero.
Ya tano ni chemchemu ya raha.
Gusenga ntabwo ari ikintu gipfuye kubaho gusa.
Kuomba si kitu kinachojileta tu hivi hivi.
Si umugenzo w'abakristo,
Siyo kawaida tu ya Wakristo,
ahubwo ni itegeko n'ihame ku bakristo.
bali ni msingi na ni sheria kwa Wakristo.
Gusenga ko mu muryango ni uburyo bwo kwegerana n'Imana.
Maombi ya familia ni namna ya kukaribiana na Mungu, ndiyo chemchemu ya hekima, ndiyo chemchemu ya nguvu, ndiyo chemchemu ya amani na ndiyo chemchemu ya raha.
Niyo soko y'ubwenge, niyo soko y'imbaraga, niyo soko y'amahoro, niyo soko y'umunezero. Abagabo n'abagore bagomba gukora itegeko.
Wanaume na wanawake wanapaswa kujua kwamba ni amri ya Bwana.
Niba bashaka ubwenge, niba bashaka imbaraga, izi mbaraga mu Rwanda ntabwo ari kurwana no kwiga,
Kama wanataka kuwa na hekima, kama wanahitaji nguvu, lakini nguvu hizi sizo za kupigana ama za kulima, bali ni nguvu za kuingia katika mambo ya Mungu kinaganaga.
Ugahangana n'ikibi ukagitsinda
Unapambana na ubaya, unaushinda ili uwe na amani.
kugira ngo ugire amahoro. Hari abantu benshi cyane usanga barabuze amahoro,
Kuna watu wengi sana ambao katika maisha yao hawana amani, lakini akielekea kumaliza, Mungu anataka pia uwe na afya njema.
ariko nihutira kurangiza. Imana ishaka no kugira amagara mazima. Zaburi 103 umurongo wa mbere na gatatu.
Zaburi 103 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Malaki 4 umurongo wa 5.
Malaki sura ya 4 mstari wa 5. Na
Malaki 4 umurongo wa 2.
Malaki 4 mstari wa 2.
Izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo.
Jua la haki litawazukia likiwa na uponyaji katika mbawa zake.
Umutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe,
Moyo wangu mtukuze Bwana. Enyi mambo yaliyo ndani yangu, mtukuze jina lake takatifu.
muhimbaze izina rye ryera. Niwe uharira ibyakiranirwa byose,
Yeye ndiye anasamehe uovu wako wote na anaponya magonjwa yako yote.
agakiza n'indwara zawe zose. Ntabwo ndi busome byinshi, ahubwo ku batwumva namwe abari aha.
Hata soma mambo mengi, lakini kwa watu wanaotusikia wakiwa mbali na ninyi mlio hapa, mwalimu wa kwanza ametuonyesha kuhusu mwisho wa dunia.
Umwigisha wa mbere yatubwiye imperuka. Imbere yaho hari ubwoba,
Mbele ya watu kuna uoga, kuna shimo na kuna mtego.
hari urwobo, hari n'umutego. Mu biteye ubwoba
Katika mambo ya kuhofisha kuna magonjwa, kuna njaa, kuna hasara na kuna matetesi ya vita na pia kuna magonjwa.
harimo indwara, harimo inzara, harimo ibihombo, harimo indwara z'intambara, ariko harimo n'indwara. Indwara ziteye ikibazo,
Katika magonjwa ambayo yanaleta wasiwasi,
hari izo bita maladie létale, ni indwara z'injyanamuntu.
kuna magonjwa ya hatari sana,
Indwara abantu barwara,
magonjwa ambayo watu wanapatwa nayo.
nyiri kurwara akababara,
Yule mgonjwa anahuzunika sana,
n'ukuntu
Akababara,
Na yule ambaye ni muuguzi pia naye anahuzunika, hata na daktari wake ama nesi wanahuzunika, hata na nchi pia inapatwa na taabu.
n'umuganga akababara, n'igihugu kikababara. Izo ni nka diyabete,
Ni kama magonjwa ya kisukari, ni kama kansa ama saratani, ni kuvimba kwa moyo, ni uvimbe wa kichwani.
ni kanseri, ni ukubyimba k'umutima, ni ibibyimba byo mu mutwe. Izo ni indwara zigera muri eshanu bita ngo maladies létales.
Hizo ni magonjwa aina tano ambazo ni magonjwa za hatari kabisa.
Izo ndwara zigomba guhagurukirwa.
Magonjwa hayo yanapaswa kabisa watu wayapiganishe.
Ubutumwa buheruka bugomba kuzigiraho ubushobozi,
Habari njema ya mwisho inapaswa kuwa na mamlaka juu ya magonjwa hayo,
kuko iyo binaniye abantu, Imana iba igomba gutabara.
kwa sababu wanadamu wanaposhindwa, basi Mungu anapaswa kuingilia kati.
Kandi Imana igiye gutabara
Na wakati Mungu anaingilia kati,
ni Zaburi 107 umurongo wa 19.
ni Zaburi 107 mstari wa 19.
Bagatakira Uwiteka bari mu byago,
Wanamulilia Bwana wakiwa katika taabu, anawaponya huzuni zao,
akabakiza imibabaro yabo, akababuza kwinjira mu mva zabo,
anawazuia wasiingie katika kaburi lao, anatuma neno lake, anawaponya magonjwa.
akohereza ijambo rye, akabakiza indwara. Muri kumva agakiza kavuye kwa nde?
Mnasikia kwamba wokovu unatoka kwa Mungu.
Zirikana ibintu bitatu:
Ujali sana mambo haya matatu.
ni Imana igiye gukiza,
Ni Mungu ndiye anataka kuponya,
ni itorero rye rigiye kubyigisha,
ni kanisa lake Mungu ambalo linataka kufundisha haya.
ni ibyo yaremye bigiye kuba umuti.
Ni maumbile yake ama viumbe vyake ambavyo vinakuwa dawa.
Ntabwo mwumvishe.
Sijui kama hapa mnasikia.
Turi abo tukijyana bari kumva.
Wale ambao wanasikia,
Ni Imana igiye gukiza,
ni Mungu ndiye mponyaji.
ni itorero ryitwa ibyari.
Linda Afya. Kora subscribe, s'abonner.